Unajua watu wamefungua gari tatu zimepaki kwa ajili yako tatu, afu wote wameshuka, wana bastola washashusha, wengine mapolisi, wengine wanajeshi washashusha, wale wamechukua ile bastola zao wameshusha, washaanza kukoki, wanakufuata.
Afu wana bastola. Na hapo kwenye gari uko wewe mwenyewe tu.
Niko mwenyewe, wanakufuata. Cha kwanza kwanza nikaangalia milango yangu nimeloki chwa, nikaloki tena kwa mara ya pili, ushahidi. Si niliambiwa nusu mlingoti, mimi nikapandisha hadi juu, yaani kwamba hapa hamna kushuka. Wakaniambia shuka, shoferi shuka. Mimi muda huo sishuki, nawaangalia, tunalia, naomba Mungu muda huo
Na unazidi kuwatia hasira.
sishuki. Wakawa wamekuja kule upande wangu, wakawa wameshaona kama wanaendesha left hand, afu ni wa kike, wakawa wanakuja huku. Yule mmoja akamvuta mwenzie shati akashuka hivi chini, akapanda yeye, akapiga seti kwenye seti milango kule nyuma, pa kuniogopesha, yaani kile kitako cha bunduki akawa amepiga kule, wakaniambia shuka. Sasa ile wakati mimi sasa ndo nasema ee Mungu acha nishuke. Naona mmoja sasa ndo anataka kuja kupanda kwenye kioo apasue kioo. Nikaambia a hapa nashuka.
Nashuka.
Yaani ile na wanaona washasikia kabisa kitasa kinafunguliwa, wakawahi kufuta mlango. Ile wavuta mlango akanivuta na mimi sasa. Hapo nilikuwa nimevaa pensi na t-shirt langu tu mwenyewe likubwa likubwa, niko barabarani sasa. Wakanivuta, kunivuta mimi nikadondoka chini kwenye changarawe, kadondokea magoti. Kwa hiyo na alama kama nimechunika chunika. Kwa ile kudondokea chini, yani ile nanyanyuka tu hivi nigeuze hivi sura, kakutana na bora iwe kibao, ngumi ya uso.
Pole sana. Kibao.
Kakutana ngumi ya uso. Nilivimbaga vimbaga huko. Kutana ngumi ya uso.
Aya.
Sijaomba msamaha, nataka nyanyue mdomo, makofi. Sio mtu mmoja.
Rundo la watu. Kama mwizi.
Walikuwa kama wanne.
Yeah.
Unajua kupigwa kama mwizi. Afu kibaya cha zaidi napigwa.
Huna nguvu ya kujitetea.
Sina nguvu ya kujitetea. Pale nilipokuwepo kuna madereva wa kampuni fulani, siwezi kuwataja, walikuwa wamekaa wananiangalia.
Hawakusaidii wala nini.
Wamekaa muda, yani sijui niseme, yani siku ile, yani hata mwenyewe nikikumbuka, yani kuna kitu yani kama natamani, kuna muda kama natamani kulia, unaelewa?
Pole sana. Joshua, tugee tishu. Hisia zimeshashikwa.
Yani kilichokuwa kinaniuma zaidi, kwa nini wale wakae wanione mimi napigwa alafu wananiangalia?
Wasinisaidie.
Hata kama ilikuwa nchi nyingine, kwa nini wasinisaidie? Unaelewa?
Sasa lakini kumbuka wale ni wanajeshi ndugu yangu.
Hata kama mimi ni wa kike.
Bado wale ni wanajeshi ndugu yangu. Unaweza ukaingilia kikakulamba na wewe.
Wamekaa wananiangalia, unajua? Wanakaa wananiangalia, mdogo mimi napigwa. Walikuwa ni zaidi na wafu wananipiga mateke ya tumbo, kwenye mbavu, mikofi, afu karibia 4 5. Nilipigwa kama nusu saa nzima kama mwizi. Unajua maana kama mwizi? Walijua kunikunguta siku ile. Walinipiga, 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 wale mapolisi sasa ikabidi waje. Umeona? Wanakuja sasa wakawa wanakuja huku wanakimbia. Maana ibidi sasa naomba msaada. Yaani nilikuwa nalia naomba msaada, naomba msaada mpaka sauti imekata. Yaani kwamba mimi nilijua ni hapa mimi nafia hapa hapa. Yaani wanachodai kwamba mimi nilikuwa nataka nimuue yule
Uharibu msafara.
askari wao, yule kiongozi wao alikuwa kwenye gari.
Welcome to Samol Automotives.